Yeah, bwana mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya Nyalusi Tutorial. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kuedit PDF yenye maandishi. Kuna PDF za aina mbili. Moja maandishi yaliyotaipiwa, mtu aliyetype kwenye labda Microsoft alafu akaiconvert kwa PDF, na ya pili ni mtu aliyescan. Ameenda stationery, umescan sijui cheti, umescan sijui kitakataka gani. Sasa kimekuwa PDF unataka uedit. Nikwambie kwamba aliyescan cheti ana kazi ngumu, ila aliyescan maandishi, yani aliye convert maandishi kutoka kwenye labda Word, kutoka kwenye kutype kwenye Microsoft, huyo ana kazi rahisi zaidi. Tutajifunza vyote viwili. Kwa cha kwanza wewe ni kuonyeshe aina. Cha kwanza inabidi una application mbili, mojawapo kati ya hizi WPS Office ambayo mimi ninayo, au uwe una Adobe Acrobat Reader. So mimi kwa leo nitatumia WPS Office. Na ukifungua WPS Office kuna document hii hapa, hii ni document ya PDF, naweza nikakufundisha jinsi ya kuedit. Unaenda mahali pa kuedit hapa chini. Sasa uzuri au ubaya ni kwamba hii inabidi wewe umeilipia, yani hii ni features ambazo zimelipiwa. Hauwezi kuchukua tu Adobe ya kawaida, no, WPS ya kawaida ya Play Store eti ianze kuedit, utakuwa ni uongo. Kwa hiyo baada ya hapo hii yangu imeshalipiwa. Kwa kama unataka njoo tu hapo angalia kwenye comment section au unaenda kwenye about ya hii channel, tuma message, kuna namba yangu mle ya simu 0683 0676 228 228. So baada ya hapo umeona nimeshagusa hapa sehemu ya kuedit, itaniambia tap text, nataka kuedit, nitaedit hapa juu. Wamesema get started with PDF Android, mimi nafuta, nasema hivi, nafuta maandishi. Hii ni PDF, naandika hivi, napenda naandika hivi jinsi ya kufuta maandishi. Umeona? Sasa ni PDF fulani hivi ambayo mpaka sasa hivi nimeshaanza kuedit hapo juu, nimeshaweka jinsi ya kufuta maandishi. Naweza nikaedit kitu kingine, nikaedit picha, nikafuta kitu ambacho sikitaki. Kwa hiyo hii ni rahisi tu, labda nikaamua ni edit kitu chochote kile hapa, nikafuta haya maandishi hapa. So umeona yanafutika kawaida. Kwa hiyo mimi naweza kuedit kila kitu kwenye PDF yoyote ile bila kubadilisha, sijui kwa Word, sijui matakataka mengi. Hii sasa itafanya kazi endapo ulipewa document ipo namna hii. Umeona sasa nikipiga done hapa nitaisave, mzigo huo umekuwa saved, kazi imeisha. Shida inakuja kama mtu aliscan picha, yani aliscan, alienda stationery akascan cheti, unataka uedit sasa, huo mziki ni mwingine. Sasa kuna application moja ambayo itakusaidia. Hiyo application inaitwa Photo Editor. Hiyo ipo Play Store, ina sura kama hii hapa. Nataka uka download, ukienda Play Store ukatafuta Photo Editor, ina sura kama hii. Ila kama hautakuwa nayo hii hapa, nitaweka link kwenye description hapo. Kwa hiyo nikishaifungua hii Photo Editor itakuwa namna hii. So tunatoka hapo tunaenda kwenye ile document aliyokutumia mtu. Kama mtu alikutumia document yoyote ile ya PDF ambayo iko scanned, utaipata huku. So ngoja mimi nitoe mfano kwenye document ambayo mtu mmoja alinitumia hapa. Iko hapa PDF. Nitafuta PDF moja ni edit vizuri kabisa. Nataka nijaribu nitafute PDF ambayo ilikuwa katika mfumo wa picha. Yeah. Tuchukulie PDF yenyewe ipo hivi. Kwa mfano huu mtihani wa mathematics class 6, class 7. Na wanataka uedit huu mtihani. Sasa mtu aliuscan, alienda kupiga picha, amekupatia kitu kama hiki hapa cha kuedit, utafanyaje? So jambo la kwanza ambalo inabidi ulifanye, inabidi uchukue hii PDF hii uibadilishe iwe picha kwanza. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitai screenshot. Kwa hiyo nitai screenshot namna hii. Pap. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitai screenshot hii kitu hapa, nitai screenshot namna hii. Ukisha screenshot namna hii, itaonekana picha na hivi na vile. Wewe achana nayo. Nenda ka edit sasa kwenye photo editor. Kwa hiyo utaenda huku, utaenda kwenye sehemu imeandikwa photo editor hapa. Ukienda kwenye photo editor, fungua sehemu imeandikwa gallery hii hapa, ili ile picha uliyo screenshot uione.
Haya, ukishafungua gallery utaona ile picha uliyo screenshot hii hapa, hii. Kwa hiyo utaiclick. Ukisha iclick itafunguka kama hivi. Sasa tuchukulie wewe unataka ubadilishe jina la mtihani. Hapa juu pameandikwa mathematics, sijui ni nini, unataka kubadilisha jina la mtihani. Nakumbuka huwaga haifutiki kwa sababu mtu aliskani. Tuseme ni cheti, sijui ni nini, mtu aliskani. Sasa fuatana na mimi vizuri, utagusa sehemu moja imeandikwa clone. Clone. Umeona hapa? Kuna kwenye hii application yako kuna sehemu imeandikwa clone, hii hapa, hii clone. Kwa hiyo utagusa clone. Ukishagusa clone, utagusa, utaona kuna kamshale kamoja kametokea hapo, labda hujakaona vizuri. Aka hapa, aka kametokea aka hapa. Haka make sure umekasogeza, maana kanasogea. Umekasogeza kwenye sehemu ambayo ni empty, yani sehemu nyeupe. Kwa hiyo mimi nitaichukua nitaweka hapa. Umeona hapa? Sehemu ambayo ni nyeupe kabisa hapo. Umeona eh? Halafu pia nitaenda kwenye settings hapa kwenye hii clone. Na hii kuna settings hii hapa. Settings hii hapa. Kwenye hii settings make sure umeweka tiki hii hapa hii. Make sure umeweka tiki hapa kwenye fixed source, umeweka tiki. Halafu rudi nyuma. Baada ya kusogeza hicho kidude kwenye sehemu nyeupe, nenda mahali unapotaka ufute maandishi. Kwa mfano mimi nataka nifute neno mathematics niandike Kiswahili. Kwa hiyo nitafika tu hapo, nitaigusa tu mathematics namna hii, utaona inafutika yenyewe. Hiyo imefutika, imefutika, imefutika mathematics. Imefutika, imefutika, imefutika. So umeona sasa ile mathematics yalipo napiga tiki. Pale juu unapiga tiki kwamba ehe, hapa imekubali hapa. Piga tiki. Ukishapiga tiki sasa unaenda kuongeza unachokiandika wewe. Wewe si unataka uandike labda science. Kwa hiyo utasogea huku chini. Huku chini utasogea sogea mpaka uone sehemu imeandikwa text au image hapa chini. Umeona hapa? Pameandikwa text slash image, utagusa hapo. Baada ya hapo utagusa hichi kijumlisha hichi. Hichi. Ukishagusa hichi kijumlisha utagusa hii hapa, itakuja maandishi. Itakuja kitu kama hiki hapo. Utagusa tu kwenye huu uwanja huu, huu uwanja huu. Gusa sehemu yoyote kwenye huu uwanja huu wote. Gusa sehemu yoyote. Mimi nitagusa hapa. Imetokea kitu cha kuandika. Kwa hiyo nitaandika ninachokitaka sasa. Nilikuwa naandika science, nitaandika hapa science. Au kuandika mtihani wa science. Mtihani wa sayansi. So unaona nimeshaandika mtihani, nimeshaandika hivi mtihani wa sayansi. Nikitaka nibadilishe rangi za hii maandishi nitagusa hapa. Hapa. Umeona hapa? Hizi ni rangi za maandishi. Kwa sababu mimi nataka maandishi yangu yawe meupe au yawe meusi, nitagusa, nitakuwa nabadilisha hapa. So umeona nikifanya hivi maandishi yanabadilika, yamekuwa juu meupe, sio meusi, sio na hivi na hivi na hivi. Si umeona eh? Umeona eh? Umeona eh? Yeah. Maandishi yamekuwa meupe. Sasa fanya kwenye ule mtihani wangu maandishi yalikuwa ni meusi yote. Kwa hiyo nitasogeza huku mpaka yawe meusi, nitapiga okay, nitagusa hapa, nitasogeza huku yawe meusi, nitagusa hapa, nitasogeza yawe meusi, nitagusa hapa pia nitasogeza yawe meusi. Umeona? Alafu baadaye nitapiga apply. Umeona sasa ile neno mtihani wa sayansi limekuja hapa. Kwa hiyo sasa nitaanza kuisogeza mahali ambapo ninataka ikae. Alafu pia nitaifanya iwe ndogo ili ifananie na nini? Na dokumenti yangu. Naandika mtihani wa sayansi. Uzuri wa hichi kitu kwamba kinaeditika, unaweza ukakifuata, ukakuchukua ukai-edit ikatolea hapo. Umeona saizi mtihani ni wa sayansi ulivyokaa. Ulikuwa mathematics tumefuta, tumeandika mtihani wa sayansi. Baada ya hapo tunafanyaje? Tumeshamaliza, tumesha edit. Unapiga tu tiki. Sasa kuna kitu sijakufundisha jinsi ya kubadilisha aina ya maandishi. Ukitaka maandishi yabadilishe aina yake, yaguse mara mbili, pap pap. Ukigusa tena hivi utajikuta upo kule kwenye kuedit. Kugusa mara mbili imegoma. Basi njoo hapa kuna hichi kimshale hichi cha kuedit. Kwa unagusa pap. Unataka sasa ubadilishe aina ya maandishi, labda ya maandishi ya kulala, yawe maandishi ya mcharazo. Utasogea kwenye properties. Yaani umeona hapa juu pana text na pana properties. Utashuka hapa chini pameandikwa Android Sans, alafu utaanza kutafuta maandishi unayotaka. Umeona hayo yote ni maandishi unayochagua, unaweza kuyachagua wewe yaweje. Labda mimi niseme nataka maandishi fulani yaliyo lala hivi au yaliyo sinzia sinzia. Kwa Natafuta maandishi ninayotaka hapa. Ni aina gani ya maandishi? Nataka maandishi labda haya. Alafu nitapiga apply. Umeona sasa hizi maandishi mtihani wa sayansi umeonekana una tu maandishi fulani tumelala hivi. Kwa hiyo nitaisogeza tu hapa. Haya, baada ya hapo nishamaliza kuedit mtihani wangu. Kwa hiyo kama una document yako ambayo ilikuwa ipo scanned, njia ndio hii, unapiga hapa tiki. Ukishapiga tiki atakwambia soma nini nini, achana nayo, sema tu apply. Umeona eh? Alafu mwisho wa siku utagusa sehemu imeandikwa, hivi. Angalia hapa nilipogusa mimi hapa. Hapo ukigusa hapo utagusa sehemu imeandikwa gallery. Hiyo hapo gallery. Kazi imeisha. Sasa hii bado ipo kwenye gallery, ipo kwenye picha, sio PDF. Utafanyaje hiyo PDF? Utarudi nyuma. Utafungua WPS Office, WPS Office. Hii WPS ya kawaida tu ya Play Store, haina shida. Utarudi nyuma pale kwenye WPS Office, utagusa jumlisha, utaenda kwenye PDF, alafu uta create utagusa sehemu imeandikwa image to PDF, alafu utafungua ile, itafungua image zako za kwenye simu yako. Wewe unakumbuka kuna image uliedit kule, itaonekana ya kwanza tu hapa, hii hapa. Na edit, unagusa shop. Ukigusa hii hapa, ukishagusa imekubali, unaenda kugusa hapa kwenye ile kona, unagusa kale kaju hapa, iwe moja. Baada hapo unapiga neno next, linaonekana chini huku next. Hapa chini paneli imeandikwa next, maana hii nagusa next. Baada ya hapo mzigo huu hapo ushakamilika, imeshakuwa PDF tayari. So ili ni export hii PDF nimtumie mtu, nagusa hapa juu, nagusa share, save as, naenda kwenye phone, labda kwenye document, alafu naandika labda cheti. Kama nilikuwa na edit cheti au si mtihani, naandika cheti na au naandika mtihani, tuseme mtihani, basi napiga save. Cannot, anasema cannot nini? Cannot end with space. Ah, nifute hii. Na baada hapo nakuja save. Basi document yangu ishaeditiwa. Hapa ilikuwa imeandikwa science, ilikuwa imeandikwa mathematics, nimeandika mimi mtihani wa science. So nitarudi zangu nyuma hapa, nitaenda kwenye file manager. Alafu nitaenda kwenye document, internal of document, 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 my document. Kuna sehemu nilisave ile mtihani huku ulikuwa umeandikwa document. Oh, hivi ni wapi jamani? Document, document, document hii hapa. Alafu ile kitu yangu si hii hapa. Kwa hiyo nikiifungua sasa hizi ni PDF hiyo imefunguka, imeandikwa nini? Mtihani wa science. Nimeedit fresh kabisa. Mara ya kwanza ilikuwa imeandikwa mathematics na ulikuwa umeona. Kwa hiyo njia ni rahisi namna hiyo. Eh bwana, usisahau kusubscribe. Tukutane kwenye video ijayo. Bye.